Karibu Mnakaya TV.
Wote klabu ya Simba ipo nchini UTURUKI kwa ajili ya maandalizi kwa ujumla ya msimu ujao, alikadhalika ngao ya jamii na tamasha la Simba Day. Sasa basi, siku ya jana klabu ya Simba imeendelea mazoezi yake katika uwanja uliopo nchini UTURUKI. Imeendelea mazoezi yake ya kujifua hapa na pale kama unavyoona pichani hapo. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wanazidi kujiandaa. Pichani ni SAIDO Ntibazonkiza, alikadhalika Kibu Dennis, Mohamed Hussein, KANOUTE na wengineo wengi. DUCHU Kameta namuona hapa na kipa nambari 3 kama sio nambari 4 kama sijakosea. Wanazidi kujiandaa na kujifua kwa ujumla kwa ajili ya maandalizi kwa ujumla ya msimu ujao. Ikumbukwe pia ligi inaanza tarehe 15 ule mwezi wa 8, halikadhalika ngao ya jamii nayo inaanza tarehe 9 ule mwezi wa 8. Sanjari na hapo ni rasmi sasa Simba Day, tamasha la Simba Day ni tarehe 6 na ule mwezi wa 8. Hivyo basi wachezaji na timu zote zinazidi kujiandaa haswa na haswa. Hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wanazidi kujifua zaidi na zaidi. Mnakaya Online TV imekusogezea haya ni mazoezi ambayo klabu ya Simba inazidi kuyafanya kwa ajili ya msimu ujao. Je, unaona ni nani ataibuka kidedea msimu ujao? Maana kila mtu kasajili, iwe Yanga, iwe Simba, iwe Azam, wote wamesajili haswa. Je, ni nani atakaibuka kidedea ambaye atatwaa kombe la NBC Premier League 2023-2024? Dondosha komenti yako hapo chini, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, utakuwa umefanya jambo la kiungwana kabisa. Asante kwa kutazama Mnakaya TV. Niliyekuandalia maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya. Asante.
Karibu Mnakaya TV.